Michezo na wewe ambao unaitazama M15 TV, tuko hapa kwa ajili ya kukusanyia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinahusiana na michezo, na muda huu niko hapa maeneo ya Mnazi Mmoja, sehemu ambayo inaitwa Kabuli Moja. Nimekutana na Saifu, huyu ni shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club. Nazungumza naye hapa kuhusiana na mchezo wa jana, yapi maoni yake, na kumbuka mnyama Simba aliondoka na ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Mbeya City. Atatuambia kile ambacho kilitokea Isamuhyo, kwa sababu naamini kwamba alipata nafasi ya kushuhudia mchezo huo baada ya kuondoka Pantev. Sasa Selemani Matola anakinoa kikosi cha Simba na ameanza vizuri na imekuwa kawaida ama mwendelezo wa kile ambacho anakifanya siku zote. Karibu tumsikie Saifu ambacho atakizungumza kupitia M15 TV. Saifu, uko vizuri?
Namshukuru Mungu.
Mbona kwenda?
Kama hivi uhai, nashukuru Mungu, furaha. Nadhani ulikotoka umeona eh? Kukutana na mashabiki wa Simba karibu wote wanafurahi. Nashukuru sana. Naam.
Unafikiri ni kwa sababu gani fulani ushindi tu wa magoli 3 au kuna kitu kingine cha ziada?
Ajabu ya Mwenyezi Mungu bwana, mchezo wa mpira. Ukikosa matokeo una kelele na ukipata matokeo una furaha. Ni nukuu maneno ya mchezaji mkubwa katika ulimwengu wa mpira. Nadhani yuko Manchester United. Anaitwa Fernandes. Ni Bruno. Ndio sawa sawa. Nikikosea utanisaidia. Ni Bruno Fernandes. Kuna siku alicheza chini ya kiwango katika mechi hiyo husika. Sikumbuki walikuwa wakicheza na nani. Majukwaa yakamzomea. Watu wa mpira watakuwa wanakumbuka ile tukio. Mimi nakumbuka tukio. Wakati anatoka mwandishi kama wewe akamuuliza, Bruno, mbona hukuwa na kiwango bora tulichokizoea? Bruno akasema ni kawaida ya mchezo. Mashabiki wamekuzomea, anasema ndio kazi yao. Wana kazi ngapi? Wanafurahi na wanazomea. Yaani wao sio kukosoa, hapana, wanafurahi na kuzomea. Anasema ukiwapa kitu kizuri wanafurahi, ukiwanyima wanakuzomea. Lakini hata mi Bruno ningekuwa jukwani leo ningezomea kama hao wengine walivyofanyaje. Tunaanza kuelewana. Sasa kazi ya mashabiki ni hiyo ambayo umeiona. Sasa hizo furaha zilizoko mtaani ndio kazi yao. Lakini mimi sasa wasijisahaulishe. Tuna vitu viwili tofauti. Sisi tukiangalia pointi za Simba huwa hatumtazami Azam, hatumtazami mtu yoyote zaidi ya Yanga. Nadhani ukituweka si na Yanga kwa mechi sawa, tutakuwa tunamvuka pointi ngapi? 2. Maana yake Simba haijaharibu mechi yoyote katika ligi kuu mpaka sasa, na imeruhusu goli hili kama ilivyo kwa watu wengine. Lakini wenzetu walisuruhu, ndo sababu ya kupata hizo pointi 2. Sasa leo ukiniuliza wanafurahia nini, nitasema ushindi tu, lakini bado tuna mahitaji makubwa mbeleni. Nianze hivyo kusema, nimetazama mechi jana, nimetazama vizuri quality ya Simba ambayo naiona. Binafsi niseme leo kwenye chombo chako, itabaki kama kumbukumbu. Sioni timu ambayo inaweza kuitetelesha Simba katika ligi kuu hii kwa sasa, sioni.
Unatuchanganya.
Nirudie kusema kuna tofauti sasa. Kuna watu wana compare club bingwa wanachukua na ligi. Mimi nazungumzia ligi. Unaponambia club bingwa unazungumzia quality nyingine, unazungumzia watu wengine. Maana yangu club bingwa ukichukua namba ya uwekezaji kwa maana ya timu, Simba tunakuwa nafasi ya 3. Anaanza Esperance de Tunis ameweka mzigo mkubwa, anakuja Petro Atletico ameweka mzigo mkubwa, tunafata Simba Stade Malien. Sasa ukija katika ligi kuu huku, yani mahitaji beki wa Mbeya City wa mwisho atakayekwenda kumzuia Jonathan Sowah, anapigiwa pasi alafu anashindwa kwenda kumiliki, Sowah anachukua. Uyaoni makosa yale kutoka kwa Esperance de Tunis, huwezi kuyaona. Maana yangu katika ligi, yani unachukua sijui Yanga ndio yumo kwenye ligi yumo, ukiitikia nao unaonekana. Ukachukua Azam si yumo ndio, na hizo timu nyingine sioni timu ambayo inaweza kwenda kumzuia Simba kama Simba wataamka tu kwa 100%. Sasa hii watu wengi wanatakiwa waone. Turudi sasa. Kuna mambo mengi, mimi nitazungumza moja moja, alafu nitakupa muda uulize mengine. Saizi kumekuwa na kizungumkuti, kama Matola amecheza mpira wa kiwango kile, kwa nini asipewe timu? Sawa? Sasa maswali ya kitaalamu, ikiwa Matola akacheza vile apewe timu, maana yake Matola amekaa na timu zaidi ya misimu kadhaa akijifunza kwa walimu wengine. Lakini ni kweli kwa 100% mahitaji ya klabu ya Simba inaweza kupelekwa kwenye nchi ya ahadi na Matola? A. B. Tunapojenga timu tukikubaliana tunaita walimu, tunaanza kuwapa miezi mingapi? Mbona wengine tunawafukuza hata miezi miwili haijafika? Kwani nini tunachotaka? Ili tubaki kwa Matola Awe kocha mkuu kwa maana ya kutupeleka kwenye nchi ya ahadi, tutatakiwa kuwa na subira katikati, kwa sababu Matola atakwenda kupambana na watu wenye nidhamu kwelikweli, wenye uwezo kwelikweli, wenye namna ya kufanya maamuzi. Jana Simba wamefanya kitu kimoja cha kisiasa. Sasa mimi nasema Matola hatoshi moja kwa moja kuwa mwalimu mkuu.
Maoni yako wewe?
Alright. Yaani mtu mwingine yoyote asidauti, kwa maana mimi nimesema ukiona anafaa fata, ukiona hafai acha. Hatoshi kuwa mwalimu mkuu kwa sababu kuna kitendo cha kisiasa jana amekifanya, sio cha kimpira. Yaani jana kumleta Bajaber ni kutengeneza tatizo jingine kitaalamu, kwa sababu ni majeruhi. Ukiacha goli tu aliopeleka wavuni Bajaber, alikuwa akiukimbia mpira katikati ya uwanja. Na ndio maana ukimuuliza mtu wa Simba umemsifu nini jana Bajaber, atakwambia amefunga goli zuri kweli kweli. Kwa nini? Alikaa peke yake, akapewa mpira peke yake, akaupeleka wavuni akiwa ni maarifa makubwa alitumia. Amwarai.
Kwa hivyo bado hajawa fiti.
Toka hapo niambie mpira mwingine upi? Alikuwa akikimbia, unamuona anakimbia, maana yake mwalimu unawezekana uko sawa sawa, mbona unasikiliza hata siasa za watu? Tofauti itakuwa hapo. Kama unaweza kusikiliza siasa za mashabiki, huko mbeleni watakupoteza kwa sababu mashabiki hawajui wanachokitaka. Ila ni kimoja tu ukiwapa unashare nao, wewe wape furaha. Sasa kwa maana ya ligi kuu, Simba hawana haja ya kutafuta mtu mwingine. Matola anatosha. Je, atatosha na katika makombe ya klabu bingwa? Ikiwa hatoshi, basi aletewe mtu badala yake, aendelee kujifunza. Na mimi natabiri kama Mungu atatupa pumzi, tunza kumbukumbu, Matola atakuwa miongoni mwa makocha bora Tanzania kuwahi kutokea.
Na wewe ni miongoni mwa mashabiki wa Simba, pengine kwa upande wako, kwa namna ambavyo umemshuhudia Matola, kwa sababu walimu akiondoka akibakia yeye, kuna kitu ambacho anakifanya kikubwa zaidi na Simba inapata matokeo ukilinganisha na walimu ambao wanakuwepo wenye uzoefu ambao mnawahitaji, wanakuwa wanashindwa kukifanya kitu kama hicho. Kwa hiyo anatosha aachiwe timu au aletwe mwalimu mwingine?
Kwanza swali uliloniuliza nadhani linahusu taaluma. Yaani ukiniambia Matola anapoachiwa timu huwa anafanya jambo kubwa sana. Mimi nafahamu vitu viwili katika mpira. Mchezaji huwa anaandaliwa na mwalimu na utayari wa akili na mwili. Vitu viwili tu walimu wote duniani wanafanya. Badala yake atatengeneza amri 10 za mpira kwa wachezaji. Wao ndo wazitumikie. Miongoni mwa amri 10 ni kila mtu ajue nafasi yake, wakati na unatakiwa kufanyaje. Sasa wachezaji unaweza ukafanya hivi na ikawa. Wachezaji kwanza wanapokuja mwalimu mpya huwa wanajituma sana ili mradi waaminiwe. Sasa Matola ni mwalimu mpya kwa maana ni head coach kwa sasa mpaka apatikane mwingine. Ni lazima mchezaji yoyote ajitume mara mbili ya alivyo ili mradi hadhi ya Matola nione na mimi nicheze, kwa sababu Matola jana anaweza akabadilisha kabisa. Unamzoea wewe asimweke akafanya ndio ni vile anavyotaka. Mfano jana akamwamsha Kagoma ambaye mwalimu Pantev alikuwa amuamini. Umeelewa vizuri, yeye akamwambia njoo na tucheze. Na watu wakasema kacheza. Kagoma anatakiwa kufanya jitihada ili hata mwalimu mwingine kama atakuja anione Kagoma niko sawa. Matola anatosha kuambia tu kama hamasa wachezaji, jamani, mnajua sasa kilichobaki mimi ndo mwalimu na hakuna mwalimu mwingine. Mimi nimecheza mpira. Nyinyi mkiamua kunipa jambo mnaweza kunipa. Twendeni tukacheze mpira. Inatosha tu. Lakini inatosha hivyo kuambia experience de Tunis, yani uko nyuma. Yani wale wanaume wanajua wanafika kwa wakati, wana kila kitu. Kila unachokitaka cha mpira unamwambia mchezaji sasa unajua yule ni mtu wa kawaida, sio kweli. Sisemi Matola sio mwalimu. Nasema mahitaji ya Simba. Kiatu hiki kwa Matola, namba kubwa, mguu mdogo. Sasa ukimvisha ataburuza, ataenda. Yaani Simba hata ufungwe 8 huwezi kuwakataza wasicheze mpira kwa sababu ndio kaliba yao kucheza. Ila mimi ninachoona kama kweli atakwenda kuaminiwa Matola huko mbeleni, basi inapasa kuwa miaka 3 aendelee kuwa mzoefu, atakuja kuwa zaidi ya Pitso Mosimane. Mimi naona kwa sababu atakuwa amejifunza kwa walimu wengi. Huo ndo muono wangu mimi kwa Suleiman Matola. Nadhani hata yeye ukimfuata anajua kuwa mimi sitoshi kuvaa hiki kiatu cha Simba kwa maana ya kimahitaji.
Sasa unafikiri ni kwa sababu gani Simba hii ya jana imekuwa ni katili sana tofauti na Simba ambayo Pantev alikuwa anaitumia kwa baadhi ya wachezaji, ukiachanisha na baadhi ya wachezaji ambao walikuwa hawatumii sana kama kina Yusuf Kagoma umemzungumzia hapo. Tumeiona Simba ya jana imekuwa ni hatari sana, inashambulia sana, tofauti na Simba ambayo ilicheza mchezo wa juzi hivi na kuweza kupoteza.
Simba si ilipoteza klabu bingwa na Stade Malien sio anaitwa ya Mali. Ila jana amecheza na Mbeya City. Kuna gepo hapo, ni kama ardhi na mbingu. Tuwe wa kweli. Tusianze kudanganyana tukalishana vitu, kesho tutatukanana. Ukiona hujanielewa we ni mimi nasemaga kila siku hivi vyombo tunakutana mara kwa mara. Comment hapo siku nikusoma katika M15 ulicomment kitu fulani, tajaribu kujibu. Mimi napenda kuwa maiki kama darasa mimi, lakini Nimejitengenezea. Kuna utofauti mkubwa namna ya kutengeneza nafasi na vitu vingine. Nitakwambia mfano, Stade Malien wakati tunaanza mechi, wao walikuwa sehemu ya mchezo, yani walijua Simba ni wabora, tutumie muda huu kwanza kuwazuia takriban dakika 15 ambazo tulipeleka hatari nyingi. Kuna muda wakasema turudi tukacheze, umeelewa? Lakini ukumbuke wakati sisi tunakutana nao wametoka kucheza na Esperance de Tunis Tunisia, wakalazimisha sare, umeelewa? Sijui kwa maana tayari hawa ni wabora. Ni kweli jamani, hebu tukubaliane, unaweza ukawapa Esperance de Tunis Mbeya City. Sasa kuna muda tuupe haki mpira.
Lakini hata jitihada za wachezaji unaziona tu.
Hata skule zilikuwa kubwa, sio mchezo. Na Simba ndo klabu pekee, klabu bingwa imetengeneza nafasi nyingi kuliko vilabu vyote unavyoviona. Kulikuwa na jitihada zaidi ya hizi. Mwisho kutoa mpira katika mguu wa mwisho kuweka katika wavu ikawa ni yani, sijui Mungu hataki, sijui sasa mpira unaenda kugonga mwamba.
Wataki.
Ndio huwa anapanga. Mimi naamini katika hilo. Ingawaje ukienda katika ualimu unakataa. Sasa nisemeje zaidi ya kusema Mungu yani mtu kachukua mpira akafanya jitihada ili mpanzu ana kevu mpira unakwenda kuchukua mwamba, sasa niseme nini? Maana yake alijua mpira huu unaweza kwenda kufika pale na ukaingia, sababu mchezaji huwa anapima, ni sawa na dereva, kwa mbio hizi na overtake na kuondoka. Hii niseme Mungu tu alikuwa hataki. Lakini Simba kwa muda wote wamekuwa bora kweli kweli. Sasa shida yetu si ni moja. Ukifungwa huitwi bora, anayeshinda ndio anaitwa, ndo shida yetu. Yaani mpira umekuwa na siasa sana, kuanza kwa wachambuzi, kuanza kwa wahamasishaji, au niwataje kwa Kiswahili, naona Kiingereza kama nakosea. Hawa wahamasishaji mnaita influencer. Yaani tumekuwa na maneno mengi kuliko mpira wenyewe. Tumeacha kuheshimu mpira. Mpira ni science, maidada. Science kubwa kweli kweli kuliko unavyofikiri. Ndio maana huwezi kwenda kusomea ukocha kwa maana university, huwezi kwenda kusomea ukocha. Lakini sayansi ya mpira unaisomea university kwa sababu inahusisha viungo vya mwanadamu na mwili kiujumla. Yaani iko sayansi ya mpira kabisa. Hapa mchezaji kanyanyua mguu, kuna jina lake kafanya. Vinaotumika ni viungo ambavyo wanasayansi wamevizungumza. Umeelewa sijui? Sasa kuna muda tupishe mpira. Siasa zinatuumiza sana na watu wengi wamezibeba. Na mimi nimekuwa tofauti, mimi naumia sasa na siasa. Yaani kuna muda nilikuwa najitahidi nichambue kama na mimi mwalimu. Sasa kuna muda nachoka nasema hapana, sio kweli. Ngoja kwanza tutibie siasa. Mimi ukija nitazungumza mpira na nitakuwa nakumbusha watu tupunguze siasa. Zinatuumiza sana katika mpira.
Akija kwenye kikosi anakuwa na wachezaji wake, na Simba sasa hivi hamna kocha mkuu ambaye atawapeleka kwenye nchi ya ahadi kama ambavyo wamezungumza. Ni wakati sahihi sasa viongozi kufanya haraka kwa kuhakikisha kwamba kwenye muda huu wa mapumziko mnapata kocha ambaye wenye viwango ambavyo mnamhitaji kwa ajili ya kuwavusha Simba, ikiwezekana mwende kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu mpaka sasa hivi hamna point yoyote kwenye kundi lenu.
Hilo ndio jambo kubwa. Ukimpa nafasi kocha, maanake unampa muda wa kutengeneza anachokitaka. Ukimpa muda wa kutengeneza anachokitaka, atakwenda kukupa na wewe unachokitaka. Na hiyo sio kwa mwalimu, hata maisha ya kawaida. Ukishindwa kumwandaa mkeo vizuri, utopata kitu kizuri. Ukimwandaa vizuri utapata. Walimu wanatakiwa wafanye haraka sana, ni viongozi haraka sana. Yaani ikiwezekana alau hiyo mechi ya pili mwalimu awe yuko jukwani anaitazama mechi. Tuna wachezaji wengi hawaendi katika vilabu nani timu zao za taifa, wengi tunao watabaki hapa ndani. Nadhani ligi itapisha kwa sababu ni kalenda ya kafu iheshimike. Lakini ligi ikipisha, mwalimu atabaki na wachezaji. Mimi ni miongoni mwa watu ambao sina kumbukumbu watoka naanza kupenda mpira kwamba Simba iliwahi kuteleza hatua ya makundi, labda kipindi hiko robo ilikuwa iko katika hatua ya makundi. Sasa kwa nini tuweke kumbukumbu mbaya? Yaani ndio iwe mwaka huu? Hapana. Na kuonyesha sisi ni wakubwa. Haistui kama sisi tutatoka makundi itastua. Haistui Yanga si mwaka jana kwenda hatua ya robo. Alitaka pointi moja akakosa. Uliona nani analalamika? Si ndio tumepewa dhamana. Mungu ametupa sisi dhamana ya kubeba hili kombe la klabu bingwa. Mungu ndo ametoa dhamana sisi tubebe federation. Sio mtu mwingine yoyote. Jamani, nikisema Mungu unaonekana kama nakufuru. Ukiutazama mpira wa Tanzania, Mungu ameipa Simba kila kitu, kila unachokijua. Na ndio maana sasa hizi yani aliwi kosa likiwa kwa wenzetu, ila linakuwa kosa na tatizo likiwa kwa nani? Ndio hivyo, ni kanuni tu ya Mwenyezi Mungu.
Ni kocha wa namna gani pengine unatamani atue Msimbazi?
Kwanza aishi katika slogan yetu. Sisi tunapenda kucheza mpira ule watoto soka, pamoja katika mpira wa mbinu hautakiwi zaidi. Kwanza atupe kile tunachotaka. Simba hata ukitufunga 7 tukimiliki mpira tunalalamika, lakini kesho ndio maana unatuona tena uwanjani. Atupe chakula tunachokitaka, mpira wenye ladha, alafu pili atupe mambo mengine, matokeo na vitu vingine. Hicho ndo tunachokihitaji. Huyo ndo mwalimu ambao tunamhitaji. Sasa kusema nani? Kusema kweli sijafanya tafiti nani anafaa kwa muda huu.
Ila mimi naheshimu zaidi viongozi wangu kuliko kitu kingine. Inawezekana mimi ndo mtu wa kwanza ambaye naheshimu viongozi kuliko watu wote wewe unaowajua. Sababu sijawahi kuwa dosari. Umeelewa mimi nilivyoumbwa? Ukiniambia huyu ni kiongozi wa Simba, mimi sijawahi kutafuta mabaya yake. Mabaya nimewachia kina Kisugu na wengine. Kama wanaweza watafute. Mimi natafuta mema yake tu ndo nazungumzia. Huo ndo msingi wangu.
Tushukuru sana.
Asante sana.
Simba!